Unakumbuka tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024 wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipokuwa kinafanya maandamano ya amani katika jiji la Mbeya, na maandamano yalienda vizuri kabisa. Kila mtu alipongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuweza kufanya maandamano hayo ambayo yalikuwa ni ya amani, na watu wengi wakazungumza kiaina tofauti. Na baada ya kuweza kufanyika hayo maandamano ya amani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikatokea sintofahamu ya mvua kubwa kunyesha, na mara baada ya kuweza kunyesha mvua hiyo, basi mkutano ukaweza kuahirishwa kwa kile ambacho Chadema wanaona basi hakutakuwa hakuna usikilizano ama hakuna mazungumzo yoyote yale ambayo wananchi wataweza kuyasikiliza kwa sababu ya mvua hiyo kubwa ambayo imenyesha hiyo tarehe 20 wakati wa mkutano wa hadhara. Sasa siku ya leo katika jiji la Arusha, wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kinaendelea na maandamano hayo, mvua kubwa pia imeendelea kunyesha wakati maandamano hayo yakiwa yanaendelea. Ukitazama hapo utaona namna ambavyo mvua ikiwa inanyesha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama kimekuwa na mkosi hivi kwenye haya maandamano yake. Tazama hapa namna ambavyo Tundu Lissu akiwa na wenzake wakiwa wanaendelea na hayo maandamano huku mvua ikiwa inaendelea kunyesha. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.